Akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza, Rais William Ruto alihudhuria ibada katika kanisa la Interdenomination Church eneo la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua. Ruto alisimama kidete na kutetea mapendekezo yake kwa bunge, akitaka kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani. Ruto akisema kuwa hatua hiyo itahakikisha kuwa upinzani unapata nguvu ya kuikosoa serikali.
We encourage our friends in the opposition. We have no quarrel with them doing whatever it is that they are doing as an opposition to keep their oversight role.
Ruto vilevile amemtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuikosoa serikali huku akionya dhidi ya kuvuruga amani nchini.
Wanapanga maandamano, wanajaribu kutukosoa, wanajaribu kutukumbusha hiyo mambo yao waendelee, na sisi tunawatakia heri na upande huo. Sisi tutafanya hii yetu na bidii. Ile tu mimi nawauliza Wakenya wote, kila mtu afanye na upande yake na tufanye kwa amani. Wale wanatukosoa watukosoe kwa amani, hatuna shida. Sisi hatuogopi kukumbushwa, sisi hatuogopi kuambiwa ile imeenda kombo.
Kauli yake iliungwa mkono na naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na wabunge wengine wa Kenya Kwanza.
Sasa anafikiria huyu Kimemia alikuwa head of civil service anaweza enda kutupa mawe, ama huyu Sicily alikuwa waziri anaweza kutupa mawe? Huyu mzee ya maandamano aambiwe kama anatafuta watu ya kutupa mawe ya maandamano katika hii eneo hii ya mlima hapa hakuna hata mtu mmoja, ama iko?
Kiranja walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah aliunga mkono mapendekezo ya rais huku akionya kuhusu uwepo wa handshake.
I want to confirm, Your Excellency, that in the National Assembly we are in receipt of your memoranda. And having read your letter to the National Assembly, I have understood, and I'm sure it is your understanding, that the position you are seeking parliament support for is not a position for an individual. It is not a sweet deal for anybody. It is a position that will strengthen, deepen our democracy and create greater accountability in government.
Katika barua yake kwa maspika wote wawili wa bunge la seneti na bunge la kitaifa, Ruto alizitaka bunge kuongoza mchakato wa marekebisho ya vipengee vya katiba ili kubuni ofisi ya kiongozi wa upinzani, ambao ni baadhi ya mapendekezo yaliyokuwepo katika mchakato wa kurekebisha katiba wa BBI ambao Ruto wakati huo aliyapinga vikali. Ni hatua ambayo kinara wa Azimio Raila Odinga kupitia msemaji wake Dennis Onyango amesema kuwa atayapinga mapendekezo hayo. Shadrack Kareria, LookUP TV.
Na mtazamaji, kufikia